Toka. Lakini Mungu alikuwa amemkusudia. Kuna mwanamke anaitwa Rahabu, na mimi leo ninaongea na wewe unaitwa Rahabu. Haijalishi jinsia yako ni ya kiume au jinsia yako ni ya kike, lakini jua tu ninazungumza na Rahabu ambaye kuna mahali amezuiliwa kuweza kupenya, ambaye kuna mahali amezuiliwa kuweza kupita, na mbele yako huoni mwanga, mbele yako huoni njia, mbele yako huoni jibu, mbele yako huoni msaada. Unajaribu kutafuta hiki lakini unakwama. Oh, sikia neno la Bwana ambalo Mungu ameliweka ndani yangu kwa ajili yako. Mungu ameuona huo ukuta uliosimama. Yawezekana ukuta huo ni magonjwa, yawezekana ukuta huo ni hali ya kukataliwa, yawezekana ukuta huo ni biashara kuwa kinyume na wewe, yawezekana ukuta huo ni hali ya kufeli kimasomo, yawezekana ukuta huo ni juu ya uzao, yawezekana ukuta huo ni hali ya kuachwa. Ukuta huo unaweza kuwa ni aina ya roho ambayo imekuwekea limitation, imekuwekea mipaka, imekuwekea kizuizi, lakini yuko Bwana ambaye yeye anaitwa ni nyundo, ni moto ulao. Yeye ambaye aliweza kumsaidia Rahabu wakati ule ndiye yeye ambaye amenituma leo. Nami ninaenda kunukuu mistari michache katika hichi kitabu cha Yoshua, hii sura ya 6 na ule mstari wa 22. Neno la Bwana linasema maneno haya ya kwamba baada ya ule ukuta kuwa sasa umeanguka, ndipo Joshua akawatuma wale wapelelezi ambao waliingia kwenye yule mji ili kuweza kuzungumza na yule mwanamke kahaba. Nami ninanukuu maneno haya yanasema, na Yoshua akawaambia wale wanaume wawili waliopeleleza nchi, ingieni katika nyumba ya yule kahaba, mkamtoe huyo mwanamke mwenyewe na vitu vyote alivyo navyo, kama alivyowaapia. Basi wale vijana wapelelezi wakaingia wakamtoa Rahabu na baba yake na mama yake na ndugu zake na vitu vyote walivyokuwa navyo, wakawatoa na jamaa zake wote pia, wakawaweka nje ya matuo ya Israeli. Biblia inanieleza kitu cha ajabu sana. Inaeleza kwamba kuna aina ya kiapo ambacho walikuwa wameapizana kati ya Rahabu na wale watu ambao Musa aliwatuma kuingia kwenye ule mji wa Yeriko. Hapa ndipo ninataka nikueleze. Na Biblia inasema aina ya mapatano, Rahabu aliwaambia wale watu, kwa kuwa mmeingia kwenye huu mji, mimi nimepata neema ya kujua nyinyi ni kina nani na Mungu ameweka nini ndani yenu kwa ajili yangu, na mji huu wote umezizima kwa sababu hofu kubwa imeingia ndani ya huu mji. Lakini ninaomba mnihakikishie leo na kuniapishia kiapo ya kwamba siku ambayo mtakuja kupiga huu mji, mnihakikishie usalama wangu wa mimi pamoja na watu wa nyumbani mwangu. Biblia inasema wale watu wakaapishana kiapo, hiyo ni Yoshua sura ya 2, pamoja na yule Rahabu. Lakini wakamwambia, hebu weka kamba iwe alama ya uaminifu juu ya haya maneno yetu, ya kwamba tutakapokuja mahali hapa, yeyote ambaye atakuwa humu ndani hatutaweza kumdhuru, ila yule ambaye atakuwa ametoka ndiye tutakayemdhuru. Nini ninataka nikueleweshe majira haya? Ninaelezea ukuta ambao unaweza kuwa ni maneno ya watu walioapishana ya kuwa huyu mtu hawezi kufanikiwa, huyu mtu hawezi kupenya mahali anapotakiwa kupenya. Na mpendwa ninayezungumza na wewe mahali hapa, ninaomba ujue utendaji kazi wa ulimwengu wa roho jinsi ulivyo, huwa unatumia sana vitu vinaitwa maneno. Maneno huwa yana nguvu sana, si maneno tu ya kuongea bahati mbaya, lakini aidha yale maneno yameongelewa kwa kukusudiwa na yule mlengwa ambaye analenga kufanya jambo hilo, anatamka akiwa anamaanisha, na maneno hayo yanaweza kuwa na nguvu sana kama huyo mtu pia anayetamka hayo maneno, lakini anaweza kuwa na umri fulani mkubwa, moja. Mbili, anaweza kuwa na mamlaka kiroho katika utendaji wa ile madhabahu. Mitatu, anaweza kuwa huyo mtu ni kiongozi ndani ya familia, ni mkubwa au ni mzaliwa wa kwanza ndani ya familia, na huyo mtu akawa amenuia jambo baya. Na ndio maana ninataka nikueleze, kama Mungu alitamka maneno ya kwamba hii dunia ikaumbwa na kila unachokiona, Biblia inaeleza kwa imani twafahamu ulimwengu uliumbwa kwa neno la Bwana. Hata vitu vinavyofanywa vinavyoonekana havikufanyika kwenye hali ya kuonekana. Maana yake Mungu alisema ikawa. Kwa hiyo maneno huwa yana nguvu sana kutengeneza.
Tengeneza jambo. Na hapa ninazungumza na mtu ambaye kuna aina ya maneno yaliyotamkwa kwako, na hao waliotamka wametoa na sadaka, wametoa na kafara, wamechinja, wameingia kabisa maneno yanaitwa viapo ya kuwa huyu mtu hatafanikiwa kabisa. Unaweza kuwa umesikia kuna kitu kinaitwa yamini. Hao watu wanaweza kuwa wamekula yamini, maanake wamechanjiana na damu. Na mimi hiki ndicho ninachokiona. Ninaona kilio na mahali ambapo unapita, si kwa sababu Mungu amekusudia uwe hivyo. Ninataka nikwambie huyu Yesu aliyekufa pale msalabani anaeleza kabisa kwenye ile Yeremia, anasema mpango ambao Mungu amekutengenezea mwanadamu ni mpango wa mafanikio hata kwa ajili ya wakati ujao. Na sehemu nyingine anatafsiri kwenye Kiswahili cha kisasa ya kwamba mawazo ninayokuwazia ni mawazo ya amani. Na ndivyo Yesu wetu alivyo. Yeye ni Mungu wa wote wenye mwili. Yeye alikufa kwa ajili ya wanadamu, alikuwa tayari kuvishwa taji la miiba kichwani pake ili kuweza kushughulikia hata ile laana iliyokuwa imesimama kwenye ile kosa la Adam pale kwenye bustani ya Eden. Na ndio maana Yesu alivishwa lile taji. Kila kitu ambacho Yesu alifanyiwa kilikuwa kina maana katika maisha ya mwanadamu. Ninaongea na wewe ambaye unapita katika maisha ya dhiki, katika maisha ya umaskini. Biblia yangu pia inanieleza katika ile Wakorinto wa pili na ile sura ya 8 na mstari ule wa 9, inaeleza neno la ajabu sana. Yeye alifanyika kuwa maskini kwa ajili ya umaskini wetu, ijapo yeye tangu mwanzo alikuwa ni tajiri sana, lakini alifanyika maskini ili sisi tulio maskini katika Kristo tuweze kutajirishwa sana. Sio mpango wa Mungu upite katika dhiki unaopita, Si mpango wa Mungu upite katika hiyo shida unaopita. Ninaongea na mtu ambaye kila unachofanya kimekuwa kinakufa na kila kazi unakuwa huwezi kuona faida yake. Kwa hiyo imefika mahali unakuwa unaogopa maisha. Ninaongea na mtu ambaye saa hii amejikatia tamaa. Ninaongea na mtu ambaye ninasikia ndani yangu alijaribu kujiua zaidi ya mara mbili na ametamani hata kufa. Haoni tumaini la kuishi tena kwenye uso wa dunia. Oh, sikia mtu wa Mungu, uhai wa maisha yako katika huu mwili una thamani sana. Una thamani sana. Wewe ni wa thamani sana. Na nataka nikueleze, hakuna kujiua, hakuna kufa, kwa sababu kufa sio kupumzika. Wanaoweza kusema wanapumzika ni wale waliokufa katika Bwana. So Biblia inasema heri wafu wafao katika Bwana, kwa kuwa ndani yao hao ndio wanaenda kupata pumziko la milele. Lakini kifo cha kujiua mwenyewe, kifo cha kujitakia mwenyewe, ninakwambia kina hatima na kina hatia. Hatima yake ni mbaya na hatia yake ni hukumu, kwa sababu uhai huo ukuweka wewe, uhai huo umeumbwa na Mungu. Ninaongea na mtu ambaye amepanga kabisa kuona hana sababu ya kuishi. Sikia wewe, ninakupenda na Yesu anakupenda, na Mungu amenituma hapa kwa ajili yako, na ninatamani angalau dakika hizi tatu niweze kuomba na wewe. Na wewe ambaye una shida eneo fulani, ninatamani ubandike mkono wako kwenye hilo tatizo. Lakini wewe ambaye kuna mambo mengi yamekubana, ninatamani mkono wako uweze kushikilia hiyo redio yako. Jenga imani yako, hakuna umbali katika ulimwengu wa roho. Na mimi nitaomba, wewe uliyefungwa unaenda kufunguliwa dakika hii. Wewe ambaye umeibiwa nyota yako, hiyo nyota inaenda kurudishwa. Wewe ambaye umewekewa roho ya kukataliwa, ninataka nikwambie hiyo mifumo leo inaenda kukuachia, kwa sababu neema ya Bwana iliyo juu yangu ni kubwa sana. Na mimi ninaenda kuomba na wewe. Jenga imani yako kwa dakika chache ili ukapate kuona nguvu za Mungu. Kama umesimama kaa, ninaelewa upako ambao umefurika mahali hapa. Baba mwema, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tazama wewe ni Mungu wa wote wenye mwili. Ninakushukuru kwa sababu ya kazi ya msalaba. Ile kazi si bure, ile kazi ilikuwa imekuja kutupa ukombozi na ilikuwa imekuja kutupa majibu. Ile kazi ilikuwa ni lango la kumvusha mwanadamu ambaye alikuwa amesahaulika na anaona hafai. Baba, ninaliinua jina lako, ninaomba toba, rehema na msamaha, kwa sababu huyu mtu kama mwanadamu alitafuta msaada usiotoka kwako. Alienda kwa waganga, alitoa kafara, alijisemeshea maneno magumu sana bila kujua hayo maneno yamesimama kama zuio mbele yake. Lolote ambalo limefanyika, e Bwana, ninaomba toba. Damu ya Yesu ninaipeleka ikafute kila hukumu, nguvu za giza, mapepo, uchawi, miungu, mizimu, toka kwa jina la Yesu. Achia maisha ya mama huyu.
Huyu funguka kuanzia sasa. Ugonjwa wa aina yoyote, iwe kansa, iwe sukari, iwe presha, iwe ukimwi, iwe magonjwa ya moyo, iwe magonjwa ya figo, magonjwa kwa majina yao, toka kwa jina la Yesu. Pepo uliyemfunga huyu mtu, ninaifungua hiyo nafsi iliyofungwa kwenye hilo shimo, kwenye hilo gereza, iliyokataliwa, huyu ambaye amejiona yeye hafai, ninafungua kuanzia dakika hii. Wewe binti ambaye umezuiliwa usiolewe, ninafungua ndoa yako, ninafungua uchumi wa yule mama na yule baba, hiyo biashara ifunguke. Yule anayepika, anauza maandazi, anauza vitumbua, amefungua banda, lakini anapambana na hali inakuwa ni ile ile. Anatamani watoto wake wasogee, lakini hawasogei. Hakuna anayepata kazi, hakuna anayeolewa, hakuna anayemkumbuka mzazi wake hata kurudi kuwapa msaada. Toka nguvu za giza kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Moto ulao, ninafungua hiyo milango iliyofungwa ikapate kufunguka. Asante Yesu kwa ajili ya nguvu na uwezo wako, nami ninakubariki na umebarikiwa. Sema amini, ubarikiwe. Amen.